Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake na kwa nafasi hii tena ambayo amenipa ya kuweza kuzungumza na wewe mahali hapa jioni ya leo. Jioni ya leo nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya nguvu ya taarifa. Nguvu ya taarifa. Taarifa unayoisikia inaweza kukutia hofu au inaweza kukupa matumaini. Kuna nguvu ya ajabu sana kwenye taarifa unazozisikia. Sikiliza nikwambie, watu wengi wamejikuta wakiingia kwenye madhara kwa sababu ya aina ya taarifa walizozipokea na kuziweka ndani ya mioyo yao. Tuongozwe na kisa kimoja ama viwili katika maandiko matakatifu. Kisa cha Daudi na Goliati pamoja na jeshi la Israeli ambalo lilikuwa linaongozwa na mfalme Sauli. Katika kisa hiki ama katika vita hii utakumbuka kwamba Israeli walikuwa wamejiandaa na Wafilisti walikuwa wamejiandaa ili wapate kupigana. Na Biblia inaniambia walikaa kambini kwa muda wa siku 40. Lakini katika hizo siku 40 kwa nini hawakuingia katika vita na kuanza kupigana? Biblia yangu inaniambia Goliath aliyekuwa ni mtu wa vita, aliyekuwa na sifa za kivita, aliyekuwa na muonekano wote wa kuwa anastahili kuwa mtu wa vita, alijitokeza asubuhi na jioni daily kwa muda wa siku 40. Na alipojitokeza akawaambia wana wa Israeli, nipeni mtu mimi leo nipigane naye, na mimi leo nayatukana majeshi ya Mungu wenu na ninalitukana jeshi la Israeli. Mambo hayo akayafanya kwa muda wa siku 40 asubuhi na jioni. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa inasikikana kwenye masikio ya Israeli pamoja na mfalme Sauli. Biblia yangu inaniambia Israeli pamoja na Sauli walipokuwa wanasikia haya maneno ya Mfilisti, hutetemeka, hufadhaika, huogopa na kujificha. Haya, yani ile taarifa waliokuwa wanaisikia au yale maneno ya Mfilisti yalifanyika taarifa iliyowadhoofisha, yalifanyika taarifa iliyowavunja mioyo hata kabla hawajaingia kwenye uwanja wa mapambano. Biblia inasema wakajikuta wameshindwa kujitokeza na kwenda kupigana. Taarifa zinaweza kukufanya ushindwe vita hata kabla hujaingia kwenye uwanja wa mapambano. Narudia tena, taarifa ulionayo inaweza kukudhoofisha na kukufanya ushindwe vita hata kabla hujaingia kwenye uwanja wa mapambano. Sauli na jeshi la Israeli hawakuwahi kuthubutu kwenda kwenye uwanja wa mapambano, lakini ile taarifa tu iliwadhoofisha, iliwakalisha chini, wakashindwa kwenda kupigana. Taarifa hiyo hiyo iliwadhoofisha Israeli, watu waliokuwa na ahadi ya Mungu, watu waliokuwa na agano na Mungu. Mungu aliwaapia kwamba lazima wataingia nchi ya Kanaani, lakini taarifa walizozipata kutoka kwa watu waliowaamini kama wapelelezi, wakaipeleleze nchi, waliporudi walirudi na kitu kinachoitwa taarifa. Taarifa yao ilikuwa inasemaje hawa wapelelezi? Wakasema kule kuna majitu yanayokula watu, lakini pia ile miji ina maboma. Na sio tu miji ina maboma, na wale watu wana nguvu kiasi kwamba sisi tulipowaona tulijiona kama mapanzi. Hizo zilikuwa ni taarifa ambazo wanaletewa. Hii taarifa ilitosha kuyeyusha mioyo ya wana wa Israeli. Hii taarifa ilitosha kuwavunja mioyo watu waliotoka Misri kwa kishindo, watu waliotoka Misri kwa ishara na maajabu mengi. Unajua Mungu alifanya maajabu mengi, alifanya ishara 10 ndipo akawatoa wana wa Israeli watoke Misri. Lakini watu walioshuhudia ishara na maajabu 10 ya Mungu pale Misri wanakuja kudhoofishwa na kitu kinachoitwa taarifa. Uwe makini na taarifa zinazokujia. Zina uwezo wa kufanya ushindwe kufikia ahadi za Mungu. Zina uwezo wa kukufanya ushindwe kufikia hatima yako. Taarifa tu ilitosha kuyeyusha mioyo ya watu waliotoka kwa ushindi, kwa mbwembwe. Tena Biblia inasema walitoka kwa jeuri Misri. Lakini ile taarifa tu waliposikia, hawakuonana na yale majitu ujue. Na hata wapelelezi wenyewe nao walidanganya tu, kwa sababu hata wao hawakuwa wameonana uso kwa uso na hayo majitu. Waliposema wametuona kama mapanzi, zilikuwa ni taarifa zisizo na ukweli ndani yake.
Kwa sababu hatuoni ukisoma Biblia kwamba kuna mahali walikutana na yale majitu na yakawaambia, enyi Israeli, ninyi ni kama panzi tu. Hatuoni. Maana yake hawa watu walijiaminisha taarifa zisizo sahihi na wakazibeba hizo taarifa wakazipeleka kwa mkutano wa Israeli, na zile taarifa zikaua matumaini. Kuna taarifa ukizipata zinaondoa tumaini. Kuna taarifa ukizipokea zinaua moyo wa kuendelea mbele. Kuna taarifa ukizipokea zinakufanya uone hakuna tena kufikia ndoto. Inawezekana sahihi kuna taarifa umeisikia. Sikiliza nikwambie. Unajua wakati mtu anapoenda kwa daktari, anapoenda hospitali, anakuwa hajui ana shida gani. Lakini anachokiona kwenye mwili wake kuna mabadiliko. Kuna vitu haviko sawa kwenye mwili wake. Hicho ndicho kinachomfanya yeye ainuke na kuelekea hospitali. Sasa anapofika hospitali, nisikilize. Anapofika hospitali, baada ya vipimo na baada ya uchunguzi wa madaktari, mwisho wa siku daktari anamwambia tumegundua wewe una kansa. Mara nyingi kitakachomuua upesi huyu mtu sio ile kansa yenyewe. Kinachokuja kumuua mapema ni ile taarifa na uthibitisho wa daktari kwamba ana kansa. Maana yake taarifa ulizonazo zina uwezo wa kukuua. Taarifa ulizonazo zina uwezo wa kukuangamiza. Kwa utakuta huyu mtu kitakachomuua mapema sana sio ugonjwa wa kansa, lakini ile tu kutoka pale anajua nina kansa, ile tu kutoka pale anajua nina HIV, ile tu kutoka pale anajua nina corona. Yani hii itamuua hata kabla ugonjwa wenyewe haujamuua au kabla tatizo lenyewe halijamuua. Uwe makini na taarifa ulizonazo. Sijui sahihi kwenye ubongo wako kuna taarifa gani? Sijui sahihi kwenye moyo wako umebeba taarifa gani? Inawezekana una taarifa ya madaktari wamekwambia huwezi kupona. Inawezekana una taarifa fulani ya madeni ambayo kila ukifikiria unasikia moyo unalipuka, unasikia pressure inaongezeka. Inawezekana sahihi una taarifa kwamba mume wako amekuwa sio mwaminifu kwenye mahusiano yenu. Kila ukifikiria unasikia moyo unaenda mbio. Inawezekana sahihi una taarifa isiyo nzuri kuhusu watoto wako. Inawezekana sahihi una taarifa nyingi ambazo zinakuvunja moyo. Inawezekana hata una taarifa ya msiba sahihi. Jioni ya leo na wakati na majira haya ninalo neno kwa ajili yako. Yupo Mungu mbinguni. Yeye ni msemaji wa mwisho wa maisha yetu. Yeye ndiye mwamuzi wa taarifa zote. Taarifa zote ziko chini yake. Ana uwezo wa kubadilisha taarifa uliyoisikia kwa madaktari. Ana uwezo wa kubadilisha taarifa uliyoisikia kutoka benki ya madeni ulionayo. Maana anapoamua kuingilia kati huwa anafanya njia pasipo na njia. Maana anapoamua kuingilia kati hufungua milango iliyokuwa imefungwa. Usiogope taarifa ulionayo. Moja ya mlango ambao shetani anautumia kutesa maisha ya watu ni hofu. Usiogope hata kama madaktari wamekwambia hautapona, utakufa. Wao sio wasemaji wa mwisho wa maisha yako. Yupo Mungu analo neno kwa ajili yako. Kama aliweza kumwinua Lazaro aliyekaa kaburini siku 4, ni zaidi sana wewe kama umeambiwa tu una ugonjwa, bado anaweza kufanya kwa ajili yako. Kwa nini Lazaro Yesu alienda siku ya 4 kaburini? Kwa sababu Wayahudi huamini kwamba walikuwa na imani ya kufikiri kwamba pengine mtu anapokufa siku ya kwanza, ya pili ama ya tatu, inawezekana roho iko tu inatangatanga somewhere. Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikamrudia. Na ndio maana Yesu alitaka aende wakati zile siku 3 zimepita, ili wajiridhishe na wajihakikishie kwamba kweli Lazaro amefanya nini? Amekufa. Na bado Yesu aliweza kumuinua. Kama Yesu alimuinua Lazaro aliyekuwa amekufa, hawezi kushindwa kubadilisha taarifa ulionayo inayokutesa. Hiyo taarifa ambayo imekunyima usingizi, Bwana analo jibu kwa ajili yako. Hiyo taarifa ambayo imekusononesha, Bwana analo jibu kwa ajili yako. Hiyo taarifa ambayo imekukosa ufike mahali uone kama hauna thamani katika hii dunia. Unajua kuna taarifa ukizisikia huoni raha ya kuishi. Ninalo neno kwa ajili yako. Yupo Mungu, anaweza. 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 Anaweza kufanya. Anaweza kufufua. Anaweza kuuisha. Anaweza kuinua. Anaweza kufanya hai tena. Anaweza kubadilisha. Anaweza kufuta machozi ulionayo. Amini tu. Amini tu. Yote yanawezekana kwake aminie. Hata saa hii unapoangalia klipu hii, kama kuna jambo linakutesa ndani ya moyo wako, inua kiwango chako cha imani. Mungu yuko hapo ulipo.
Anahisi pamoja na wewe. Vile unaumia anaumia pamoja na wewe. Amini tu, hata kama kuna taarifa ambayo imepita fahamu zako, amini Bwana anaenda kufanya kitu. Usiogope. Usife kwa sababu ya taarifa ulizonazo, ila muamini Mungu kwenye taarifa ulizonazo. Narudia tena, usikubali taarifa za madaktari zikakuua, lakini taarifa za madaktari ziinue kiwango cha imani yako kwamba hata hapa bado nitamuona Mungu. Ayubu wakati anapita mazingira magumu ambayo hata watu wote walikuwa pembeni, mpaka mke amekaa pembeni, marafiki wamekuja hawakuwahi kumwambia neno la faraja hata moja. Wamekuja wanamwambia wewe ni mwenye dhambi tu, mwenye haki hawezi kupita mapito unapita Ayubu, wewe lazima Mungu amekuacha, mwenye haki hawezi kuishi maisha unayoishi wewe Ayubu. Marafiki wamemgeuka, wameona hana Mungu. Mke naye anasema huyo Mungu ni wa nini basi kama hawezi kukuponya, mkufuru na ukafe. Bado katika mazingira yale Ayubu anasema najua Bwana kisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Alafu kwa ujasiri anasema najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama katika nchi. Mtetezi wako yupo hai. Haijalishi taarifa ulizonazo ni kubwa kiasi gani au ni za kutisha kiasi gani, mtetezi wetu yupo hai, anaishi apate kutusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiogope, amini tu. Na hata hivi ninapozungumza nawe kuna kitu kinatokea, kuna muujiza unafanyika. Amini tu, Bwana anaweza. Mungu wa mbinguni akubariki. Hicho ndicho nimesikia kuzungumza na wewe wakati na majira haya. Na bila shaka kuna mtu Mungu atamsaidia kupitia neno hili. Na bila shaka kupitia ujumbe huu kuna mtu ataponywa. Kupitia ujumbe huu kuna mtu Bwana atamsaidia kulipa madeni aliyokuwa nayo. Milango itafunguka na ataweza kulipa madeni aliyokuwa nayo yaliyokuwa yamemnyima usingizi. Kuna mtu ndoa yake itaponywa kupitia ujumbe huu. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka ADC House of Hope Worship Center. Tupo Mbezi Luis. Aha, ukifika Mbezi Luis tupo hapo karibu na Benki ya Maendeleo, unakuwa umefika. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza pia kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo unazoziona hapo kwenye huo ujumbe. Naweza nikakusaidia zaidi kwa maombi, ushauri na huduma yote ambayo utakuwa unahitaji ya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakupenda. Bwana yuko pamoja na wewe. Amen.